Karibu sana siku ya leo. Mungu wetu akubariki. Asante kwa kutazama Ndoto TV channel hii ambayo madhumuni yake ni kukusaidia kuweza kuelewa ndoto zako na kukutafsiria ndoto zako kwa kulingana na msingi wa neno la Mungu. Sasa leo hii nataka nikufunze ndoto hizi tatu ambazo unapoziota zinakuashiria kuna watu wana wivu nawe. Ndoto tatu zinazoashiria kuna watu wana wivu nawe. Wale unayewaona kwenye ndoto anaweza akawa ni mtu wa familia, kaka, dada. Wakati mwingine anaweza akawa hata mzazi, anaweza akawa wajomba, shangazi. Inawezekana pia akawa ni rafiki. Unapowaona kwa ndoto wakiwa na hizi tabia, zinakuonesha kwamba kuwa na wivu na wewe. Sasa hizi tabia unazoziona kwao, ama kwa nini wana wivu nawe? Kwa sababu ya jinsi maisha yako inavyoendelea. Wivu ni hatari, wivu ni mbaya. Kwa hiyo inaonesha wana tatizo na maendeleo yako. Unapofanya mambo vizuri, mambo yako yanapoendelea vizuri, watu wataanza kuwa na wivu nawe. Utajikuta kuna wivu mpaka inafika mahali ambapo utakuta wanaanza kutamani ufe, wanatamani uondoke. Daudi anasema, adui zangu wanaulizana nitakufa lini, ili jina langu likafutike kutoka katika uso wa nchi. Na pia uelewe ya kwamba usipokuwa mwangalifu na hawa watu, wanaweza kukupeleka kaburini mapema. Wanaweza wakakupeleka wakakusafirisha kaburini mapema, kwa maana kwamba wanaweza wakafanya lolote ili kuangamiza maisha yako. Na ndio sababu unawaona kwenye ndoto, unawaona kwenye ndoto, unatakana uchukue tahadhari. Tuko pamoja. Sasa wakati ambapo watu wanaanza kuwa na wivu nawe, Mungu atafungua macho yako kwenye ndoto kuweza kuelewa ni nini kinaendelea. Kwa hiyo mwana wa Mungu, kama ninavyosema kila wakati, ndoto zako sio za kupuuza, ndoto zako ni za kutilia maanani. Sasa Mungu anakuletea ndoto hizi kwa sababu anataka ukajitenge na hawa watu, ukae mbali na wao, jitenge na wao kabisa. Usiwe mtu ambaye anapuuza, mtu ambaye hataki kuzingatia, ila unahitaji kuomba unapoona jambo hilo na kuweza kuishi maisha ya tahadhari kutokana na hawa watu, maana wakipata nafasi watakuangamiza. Ndoto ya kwanza ukiota ni ndoto ambayo unamuona rafiki yako. Rafiki yako anaweza pia akawa labda ndugu, mtu wa jamaa, wa familia. Unamuona anakuangalia vibaya wakati ambapo uko kwenye shida. Kwa mfano, upo kwenye shimo, unaona unaota uko kwenye shimo, unataka usaidiwe kutoka, unaona anakuangalia tu na macho mabaya na kisha anaenda. Umekwama kwenye matope, unataka kusaidie, anakutazama tu na macho mabaya, kisha anaenda. Basi hiyo ndoto inakuzungumzia ya kwamba kuwa mwangalifu, kwa sababu huyu mtu hakutakii mazuri. Huyu mtu anataka kuona tu umekumbwa na matatizo, upo kwenye shida, ndio raha yake. Sawa sawa. Huyo mtu hajali na kile ambacho unakipitia, yeye anatafuta tu kuona umeisha. Kwa hiyo kuwa mwangalifu sana na mtu kama huyo. Umemuona kwa ndoto, upo kwenye shida, lakini anakuangalia na macho mbaya, hataki kusaidia, basi jichunge sana, maana nia yao ni kwamba siku zote wanataka mabaya ama ubaya ukupate. Ya pili, unakuta mtu wa familia aidha anakupiga marisasi, anakurushia mawe ama mishale ama mikuki. Jamani, kuwa mwangalifu kabisa. Hii inazungumzia nini? Inaashiria nini? Huyu mtu anakuchafulia jina. Kutakuwa na vita, malimbano ya maneno. Utakuta jina lako amelichafua, amekuongea kwa uongo, anaongea mambo yasiyo mazuri. Kwa hiyo kuwa mwangalifu ukimwona mtu wa familia Anafanya nini? Mtu wa familia ama maybe rafiki anakurushia mawe, anakurushia mishale ama risasi, basi hii ni hatari, wahitaji kuwa mwangalifu. Hii inaonyesha ya kwamba wana wivu nawe, ndio maana wanataka wakumalize. Jambo lingine, kuchafua hadhi yako, heshima yako, jina lako, na pia wanaongea ubaya kukuhusu. Kwa hiyo unapoona hizi ishara kwenye ndoto zako, basi jua hawa watu wana wivu nawe, na ukiwapea nafasi hata kukuua wanaweza. Ya tatu, unaona mtu anachukua simu yako ama kitu chako cha dhamana, anakunyang'anya chochote cha dhamana, iwe ni simu anakunyang'anya ama amekichukua bila idhini yako. Tafadhali elewa kwamba kuna jambo linaloendelea sio nzuri. Sasa anapochukua ile simu ama vitu vyako ambao ni vya dhamana, ni kumaanisha amechukua connection, anachukua connection zako, atakunyang'anya hata wateja kama ni mfanyabiashara. Anaweza akakunyang'anya nafasi yako hata kazini kwa kutumia uongo. Kwa hiyo unahitaji kuwa mwangalifu. Pia inakuonyesha kwamba huyu mtu hana raha nawe, anatafuta kuharibu chanzo cha uchumi wako, anataka kuharibie chanzo cha mapato yako. Kwa hiyo kuwa mwangalifu, mwana wa Mungu. Ukizingatia mambo haya, utaona Mungu akikusaidia. Basi ndoto hizo tatu zitakusaidia unapoziota. Basi ingia maombi, ingia maombi, hata kama ni kufunga na kuomba. Haribu mipango yote ya adui anakupangia, zisambaratishe. Elewa familia yako bado inakuhitaji, bado na mambo unahitaji kukamilisha, na Mungu atakusaidia. Basi barikiwe sana. Kama ni mara yako ya kwanza, subscribe kwa channel hii, unaweza uka like, unaweza uka share na hata uka comment. Na kwa wale ambao maybe umekutana na video za kitambo, labda unaona nimechukua muda mrefu kuongea, usiwe mtu wa kuudhika. Sasa hivi ni rahisi, hiyo video tu ambao unatazama unaweza kuirukisha ikaanzia pale unapotaka. Unaweza tu kaondoa yale maneno unaona nayaongea hayakufai, basi ukaskip, ukarukisha hiyo video, maana iko na mstari mwekundu. Peleka tu mbele, ianzie pale unapotaka kuhusu ndoto na itakuwa sawa. Kumbuka mimi ni mhubiri, lazima niweze kufafanua na kuweza kuelezea, maana kuna watu, kuelewa kwa watu ni tofauti. Kuna mtu sio kama wewe, wewe utaelewa haraka, lakini kuna mwingine inabidi nifafanue, kwa sababu hata baada ya kueleza wewe huna habari, wanarudi kwa inbox, anataka nifafanue. Sasa usikwazike, usiwe mtu wa kukwazika, usiwe mtu wa kusema unajua bundles zangu data inaisha. Hata mimi natumia data, natumia ili nikusaidie, lakini silalamiki. Sasa we kama utalalamika ama unahisi ninaongea sana na kumalizia data, basi Mungu akusaidie. Mungu akusaidie, kwa sababu hapo ndipo tunakosea. Tunataka vitu vya haraka, lakini hatutaki kujifunza ili tuelewe. Then jambo linapokuja kutokea hukufuata maybe maagizo, unasema wahubiri wa siku hizi ni wabaya, wahubiri wabaya. Hapana, kuwa mwanafunzi, kuwa mwanafunzi. Unapoona mtumishi wa Mungu na moyo wako umemuitikia, tulia, wacha kuangalia data, maana data nyingi wewe utatumia kuangalia vitu vingine ambavyo havikujengi, vinakuharibu. Sasa siutumie, maana hiyo ni nafasi kuonesha kiu ulio nayo kumtafuta Mungu. Mtafute Mungu, tulia tu, wacha ufunzwe, wacha kuangalia data. Mimi natumia hela nyingi kukufunza. Na sasa unakuta mwingine unalalamika data, hata sadaka wewe hutaki kutoa, hutaki hata kulike, hutaki kusubscribe, lakini unasikia umekereka unapoona mtumishi ameongea. Kuelewa kwa watu ni tofauti, ila ni kukusaidia. Ukiona maelezo yangu ni marefu ninapoanza na umepata hii ni video ambayo ilisha kuwepo, kuna hiyo nia iko na alama mstari mwekundu, weka tu kidole kwa screen yako, rukisha ikupeleke pale kwa ndoto. Lakini wale ambao wanafurahia yale maelekezo yangu, Jinsi navyoeleza, wacha na wao pia wafuatilie. Hivyo Mungu akubariki na wapenda. Natafuta namna anaweza kuaccommodate kila mtu akahisi ameridhika. Kwa hiyo barikiwe sana, kumbuka kulike, kushare, kusubscribe. Hadi kipindi kijacho. Shalom.